Ilikuwa siku ya Ijumaa saa 5 mchana, ilisikika sauti ya kichanga kikilia katika nyumba moja hivi ya udongo. Nyumba ndogo kabisa. Zilisikika sauti za wanawake wakifurahi sana baada ya ujio wa mtoto kuja duniani. Ilikuwa ni familia yenye furaha sana na iliyokuwa na shauku la muda mrefu la kupata mtoto. Muda kadhaa ulipita na ghafla ukimya ukatawala baada ya mtoto yule kuonekana kuwa sura yake ipo tofauti sana, iliyofanana na mnyama ambaye ni paka. Watu walijiuliza maswali huku wakiwa na hofu kubwa sana. Alisikika mwanamke mmoja kati ya wale waliomzalisha mama huyo aitwaye Tuse akimwagiza msichana mwingine mdogo akamwite Mzee Nongo. Alimwambia, "Kamwite Mzee Nongo haraka, mwambie kuna tatizo." Mzee Nongo alikuwa ni mganga wa kijiji kile kwa muda mrefu sana kwa utatuzi wa matatizo mbalimbali ya pale kijijini. Yule msichana alienda kumwita mzee huyo na baada ya muda mfupi Mzee Nongo alifika. Alipofika aliuliza, "Kuna tatizo lolote?" Yule mama aitwaye Tuse alijibu, "Hemu angalia sura ya huyu kichanga. Anaonekana kwa tofauti sana na sisi wote na jamii yetu kiujumla." Mzee Nongo alicheka na kusema, "Amekuja jasiri mpya. Huyu ni jasiri ajaye, mkombozi wa wengi." Watu hawakumwelewa Mzee Nongo, hasa mwanamama Tuse. Mzee Nongo alimshika mtoto yule kisha akawa amefunga macho yake na huku akiwa anatetemeka sana. Baada ya muda mrefu alitoa mikono yake kisha alihema kwa sauti. Kisha akasema, "Nimeona mambo makubwa sana. Nimeona matukio yake ya kutisha sana." Kisha Mzee Nongo aliondoka pale. Basi kichanga yule kililelewa na kufikia umri wa miaka 7. Akiwa na umri huo alianza kuonyesha maajabu makubwa sana ya kushangaza. Siku moja mtaani kwao akiwa amekaa, walipita paka wawili wakiwa wanamtazama mtoto yule wa ajabu. Paka wale walimsogelea mtoto yule mwenye maajabu, kisha alianza kuongea. Paka wale walimsogelea mtoto yule mwenye maajabu aitwaye Pim, kisha Pim alianza kuongea nao. Paka wale walikuwa wakionyesha kumwelewa Pim alichokizungumza, kisha paka wale waliondoka. Watu walijaa sana baada ya kuona tukio lile na kumuuliza Pim, "Umewezaje kuongea na paka?" Pim akasema, "Wamekuja kunipa taarifa kuwa kuna matatizo yatatokea kwenye kijiji chetu, ambayo hayo matatizo yatasababishwa na binadamu wa hichi kijiji." Watu walishangaa na wengine walimpuuza na kuondoka zao kabisa. Na baada ya siku kadhaa ulitokea ugonjwa wa ajabu wa kutokwa na damu masikioni na machoni na kubadilika ghafla rangi ya ngozi yako, na ulikuwa ni ugonjwa wa ajabu sana na hatari. Uliua watu wengi sana kwenye kijiji hicho. Ndipo mtoto yule wa ajabu alipokuja na kuambia, "Nimetengeneza dawa kwa ajili yenu, najua mlinipuuza. Hii ni mitishamba, baada ya muda watu watapona." Kiongozi wa kijiji alimshukuru kijana yule kwa kutoa msaada wa kuwaponya wanakijiji. Mzee Nongo alishangaa sana baada ya kuona dogo ameweza kuwaponya watu na yeye ni mganga wa kijiji aliyeshindwa. Mzee Nongo alionyesha kumkubali sana yule mtoto na alimfuata na kumwambia, "Wewe ni kijana jasiri na una uwezo mkubwa sana, wasaidie wanakijiji." Kisha Mzee Nongo aliondoka zake. Watu wa kijiji kile walianza kumpenda sana mtoto yule ambaye anaitwa Pim, ila kuna dada mmoja yeye alionyesha kumchukia sana Pim kwa kutoa msaada kwa wanakijiji. Mrembo huyo alimchukia sana Pim, aliitwa Sentena. Kumbe mrembo huyo alikuwa ndiye mchawi mkubwa wa kijiji hicho na yeye ndiye aliyeleta ugonjwa huo. Basi mganga huyo mchawi aliapia kumuua mtoto Pim. Siku moja usiku mtoto Pim aliamka na kusikia sauti zikimuita. Alipoangalia dirishani aliwaona paka wengi sana wamejikusanya. Aliwasogelea na kuwauliza, "Mbona mmeniita muda huu? Kuna tatizo?" Wakati paka wale wakiongea na Pim na kumwambia kuwa wachawi wa kijiji wamepanga kumuua, mara alitokea mwanakijiji mmoja ambaye ni jirani yake Pim na alipiga kelele kubwa sana. Kumbe Pim alikuwa amebadilika sura usiku ule na kuwa na sura ya paka. Ndiyo maana mtu yule alipiga kelele kubwa sana kuogopa, huku akikimbia na paka wale wakaondoka. Siku ya pili mtaani story ikawa ndiyo hiyo hiyo ya Pim kubadilika sura usiku, na wengi walimuita mchawi. Baada ya muda kiongozi wa kijiji alimuita Pim haraka. Je, anamuita akafanye nini? Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Tafadhali nikusihi uwe karibu na mimi kupata sehemu ya pili ya kisa hiki cha mtoto mwenye sura mbili. Tafadhali usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako Kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.